Basi Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuko na furaha, si ndio? Si mgeni tulikuwa tunangoja amefika. Basi wacha tupate maombi iweze kutuunganisha katika imani, tufanye tukue pamoja. Amen. Acha tuombe. Ni asante Mtakatifu, Mfalme, Baba wa mbinguni. Wewe ni mwema, umeweza kutusanyika hapa, yote ni kwa ajili ya neno lako. Baba, mtumishi wako ameingia katikati yetu. Leo ni siku ya furaha, leo ni siku ya sherehe kwa ajili ya graduation ambayo imekuwa mbele yetu Jehova. Bwana majeshi, mtumishi wako anapoingia, tunakuomba tuunganishe katika imani. Shetani wa migawanyiko uweze kuondoa. Shetani wa migawanyiko uweze kuondoa. Bwana majeshi, kazi tunataka kuendelea mahali hapa, tuendelee kwa chini ya utukufu wako. Na jina lako lizidi kuinuliwa. Asante Mtakatifu, kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Haleluya. Karibuni kiti.
Wale ambayo wamehudhuria sherehe hii, kwa jina la Yesu ningependa kuwasalamia mjambo. Nimefurahi kwa kuwakaribisha kwa sherehe hii ambayo naiona kama ni ya kipekee sana, na nimewakaribisha nyinyi wote na karibuni wote ambao mmehudhuria. Mungu awabariki.
Haleluya. Haleluya. Sasa hapa sikuangi perfect kwa lugha ile ingine. Ile uko karibu na omena pale. Sikuangi perfect. Omena iliniuma ulimi, nikawa siwezi ongea lugha yake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kabla tuendelee, unajua our guest hayuko, is not single. Our guest has a partner. Bwana asifiwe. Na hatuwezi karibisha guest aseme tu na partner haja confirm. Unajua sisi ndio huwa tuna confirm, si ndio? Kabisa. The partner wherever you are, I don't know where you are. Wacha tuambie kama umejikaribisha or not. Karibu.
Basi haleluya. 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 Hamjamboni wote. Jambo. Jambo sana. Jambo. Jambo kabisa. Jambo. Mimi ni partner. Niko na furaha. Mi nilianza tu kufurahia tangu jana. Vile ilikuwa nikawa na furaha, hata saa hii bado niko na furaha. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante. So we want to clap for the partners. Hallelujah. Na wako na mbegu na sitawaambia. Hallelujah. Tayarisha mkono. Nikisema mkono ya kwanza unaenda mara tano. Ha, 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 ya pili. Ta, ya pili usipeleke mara tano. Ya pili unagonga. Ta, mikono ya pili. Ha, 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 ya tatu. Ha. Alafu tunaacha hivi. Sawa? Haya, tayarisha mkono. We want to clap for the partners. Wamejiintroduce. Wamejiintroduce. Wamesema majina? Hawajasema. Partners, partners. Hallelujah. Haya, tutayarishe mkono. 1 2 3, mikono ya kwanza. Mnakasirisha mwalimu. Haya, nikisema 1 2 3 unajitayarisha. Haya, nikishaanza tu mikono ya kwanza, alafu tunaanza. Haya, 1 2 3, mikono ya kwanza. Ya pili, mikono ya tatu. Mnaharibu sherehe. Unagonga once. Niko karibu kukuita na si huku na ni huko. Haya, 1 2 3, mikono ya kwanza. Ya pili, mikono ya tatu. Ya nne. Hallelujah. Amen. Very good boys and girls. So I would like to call upon all our visitors who just decided to come and witness what is going on. So my visitors, as long as you are a visitor, you know when you are a visitor. Si ndio? Feel most welcomed. And before I welcome you, please just with honor, karibu sana na simama tukuone na utuambie tu kitu. You can just introduce yourself because our program is really running very fast. Karibu wageni, kama wewe ni mgeni ulikuja hapa ku witness what is going on, karibu, karibu sana. Karibu wageni.
Ningependa tu msimame. Wageni juu ya time, simama tu.
Specify.
Huku si kwenu.
Specify.
Huku si kwenu mgeni. Amka tu, yeah, just rise up. As long as we ni mgeni. Kwenu ni mbali. Karibuni. Karibuni, karibuni wageni. Oh, wale haya wageni, kama umepanda gari kutoka mbali ukuje. Wale wametembea mguu, wewe si mgeni. Labda kama karibuni sana wageni. Wacha kuketi. Amka tu.
Ati yangu ni copyright.
Hatukujui. Sisi ni wa boma moja hapa. We want to know you.
Yako niwache yangu nikuchukua nini?
Karibu sana, wacha tuanzie pale. Mgeni, unaweza jiintroduce na kama kuna kaneno uliona usiku ya kutu encourage, just say a word. Karibu sana mgeni wetu. Huyu dada yangu, alafu ndugu yangu, tamka. Karibu dada. Hey.
Haleluya.
Ladies first.
Haleluya. Sababu time haiko upande yetu. Kwa majina ni Roda Koth Otieno. Nyumbani natoka Nyakach. Makao makuu ni Kano Kabonyo. Naomba Nyang'ande Assembly nikiwa natoka Mathare CPO. Asanteni. Na congratulations sana. Namuita kiongozi wangu na tena ni mtoto wangu. Sababu niko na mtoto mwenye nimemuita anajua. Asanteni sana.
Thank you, thank you so much to all our leaders. Hamjambo. Hamjambo tena.
Jambo.
Waisraeli wote hamjambo.
Jambo.
Hamjambo tena.
Jambo.
Hamjambo zaidi.
Jambo.
Hamjambo ya graduation. Hamjambo ya graduation.
Jambo.
Mimi pia nikisimama nasema asante to our brother and our leader Paul. Congratulations for what you have been doing, and we really appreciate for your time you have taken. Na tunasema asante. Sisi kama wageni wale wameitwa, tumekuja kuona mkono wa Bwana, tumekuja kuona vile ndugu yetu amefanya, tumekuja kushuhudia ushujaa ile ameonyesha mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Semeni haleluya. Kwa hivyo sisi wote tunafurahia ile kazi our brother amefanya, na kila mmoja tutasema asante. Sina mengi ya kusema kwa sababu ya wakati. Nitakuja kusema mambo mengi baadaye kama time itapatikana, lakini kwa saa hii nitawawacha na hayo na Mungu awabariki. Asante.
Let's give them a clap. Hallelujah. Naona tukienda haraka na hivyo ndio vile inatakikana. We work with the program. Bwana asifiwe. So we need to work within time. Within time. So I would like to call upon one of the representatives from our county. That is from the other side. Karibu sana. Uwanja ni wako ama yako. One of the two. Uwanja ni yako ama wako. Karibu.
Aha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Leo ni Kizungu na mimi sijasoma. Na sijui naweza ongea lugha gani. Leo ni Kizungu, eh?
Itabidi ujaribu.
So let me try.
Try it.
First of all, I want to thank God. Nashukuru Mungu. Tena nataka kushukuru Reverend kwa hii challenge ambayo umetupea. This journey has been long. Na mimi naweza ikumbuka vizuri. Tumekuwa kwa this journey with him together. Na haikuwa rahisi. Masomo ni mzuri, wana wa Israeli. Si ya kwamba tunasoma maybe tuanze kupigana na kanisa. Tunasoma kwa sababu at the end of the day akili yetu kujua Kristo ni Ipanuke kidogo, kwa sababu unaweza kuwa kwa kanzo au tunaweza kuwa ndani ya kanisa na bado kumbe hatujajua Kristo. So kusoma hii pia inakupea nafasi kuu kwa hii Biblia kujua Kristo anasema nini. I'm very sure kile ambacho imeandikwa kwa hii Biblia si zote ni za kiroho, na hiyo tutajua tu kusoma. Tumeanza kusoma na kina Victor, kwa tunaenda shule ingine, wacha niwapee story kidogo tu hii ukiangalau nyinyi. Kwa naenda shule ingine hadi tukafunzwa kiongea Kikorea, kusema anyasmika. Bwana asifiwe. So from there ukisoma Revelation, kuna Revelation inasema venye Antichrist atakuja. So it is also good maybe shule inasaidia. There are people yenye tuko nao sahii kwa dunia wanaamini ya kwamba Yesu alirudi kitambo. Sisi ambao maybe hatujajua, wale walikuwa wanatuambia Yesu alirudi kitambo, na every generation God is only using one person kufanya kazi yake. So according to them, kuna somebody he overcomes. So this person he overcomes, according to these people, ni mtu yao huko Korea. So Waisraeli tulikuwa pale wengi sana. So kuna siku walitutest na nyama Friday. Wametupikia vizuri, ilikuwa siku ya Friday. Na sisi Waisraeli hatukulage nyama on Friday. Sijui kama mnajua hiyo. So wametuletea. Na pale tena walituletea sheria hakuna kwenda na kofia. Kumbe hii kofia ilikuwa na wachoma ina way. So tulikuwa tunaenda vichwa tu. Tukimaliza tunavaa kofia zetu tunatoka. So waligundua ya kwamba sisi ni wale sijui walikuwa wanatuita Babylonians, wale ambao maybe hawajakubali Kristo. So siku hiyo walituambia kwamba Yesu alirudi, hiyo mtu yao ndio anafanya kazi sahihi. So wakati mimi nilipelekwa hadi nikaletewa picha. Hao wengine hawakuletwa, hawakupelekwa kwa video. Mimi nilipelekwa kwa video, nikaonyeshwa picha venye watu wana worship, venye watu wanavaa pale. So siku ya mwisho ulikuwa na kusema mambo ingine ndio ende the next class. Sisi Waisraeli tulikataa. Walitufukuza wote. Bwana asifiwe. Walitufukuza wakasema, hawa kumbe hii injili haijawaingia. So venye walitufukuza kwa sababu tulikuwa na hamu ya kujua maneno kwa hii Biblia, kwa sababu walianza vizuri wakatufunza vizuri mambo za Yesu Kristo hadi tukasema hapa hatutoki, tutakaa hapa milele na milele. So wakatufukuza. Then after that Reverend huyu alinipigia, kuna shule ingine iko mahali. Bwana asifiwe. Na sisi hatukujua iko wapi. So mimi nikampigia asubuhi, tukaenda asubuhi na mapema. Bwana asifiwe. So tulienda hapo tukapokelewa vizuri, tukaambiwa mambo ya hii Biblia, ndio tukajua ya kwamba kumbe tulikuwa kwa the wrong point. Hatukuwa tuna sahi mngekuwa mmetuzika pale, ilikuwa Shakahola. Bwana asifiwe. So Mungu alitutoa pale, that's why nasema it has been a long journey. So pale Mungu alitutoa tukaregister DSM. Bahati mzuri au bahati mbaya, Reverend alinipeleka pale. Ukichelewa hata siku moja unafukuzwa. So Reverend hapa ako very disciplined sahi vizuri sana. Pale wanafunza discipline. So sometime ukinitusi hapa mkiona nacheka tu, discipline ambayo tulifunzwa the other side. So pale kuna discipline ya kwamba ukichelewa unafukuzwa.
Ama hiyo class inakuwa cancel. So kuna wakati wa Okracha mlipatanga matanga. Sijui kama unaweza kumbuka. When was it? Yes, 2020 mkaenda Busia. Reverend alienda kwa hiyo matanga. Kurudi haku continue na class. Mzungu alimwambia hapana, mambo yako sasa imeisha. Mimi niliendelea na Mungu alinisaidia. Bwana asifiwe. Akianza kujoin tena, sasa mimi nikakuwa baba yake. Bwana asifiwe. Mimi ndo nilikuwa baba yake. Sasa mimi niko na furaha, mtoto wangu amefanya nini?
Amegraduate.
So hiyo tu nilikuwa nataka kusema, tupende masomo na Mwenyezi Mungu awabariki. Congratulations once more.
Haleluya. Mrembe tena. Mrembe wote. Bwana asifiwe. Mimi nafikiria, sifikiri, lakini niko sure ya kwamba nimefurahi. Unajua saa zingine unaweza furahi na unakosa kujua kama umefurahi. Amen. But nimefurahi sana sana kwa siku ya leo ambapo nimepata nafasi ya kusimama hapa siku hii ya leo kushukuru Mungu wetu huu ambaye ametembea nami muda huu wote. Kama sio Mungu ni kitu ingekuwa ngumu sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Ingekuwa ngumu ngumu sana kwa sababu ina challenges nyingi nyingi nyingi. Huyu ndugu vile amesema, mimi ndio nilimuingiza huko, lakini mimi nilitoka nikarudi 2023 tena. Wakati nilirudi 2023, yeye tayari amegraduate, ametoka. So yeye amegraduate, alitoka. Sasa mimi ndio naingia kwa sababu ya challenges mingi. Sana sana ukiwa mtu mzima kama sisi, ni ngumu sana kusoma. Amen.
Amen.
Haleluya. But ni kuzuri sana kuvumilia kwa shughuli hii ambayo unaona ni ya kusoma. Sio rahisi kwa age yetu hii, unakaa kwa meza, watoto wanalala, everybody is asleep, wewe unakaa mpaka saa 6 usiku. Si rahisi because kichwa imejaa, unatafuta pesa, unatafuta rent, unatafuta school fees, unatafuta chakula, at the same time kesho inatakikana upeleke homework. Bwana Yesu asifiwe. Na homework hautaingia kuitafuta kwa verse moja, ni kitabu mzima. Lazima Mungu tu akuongoze. Amen. Kwa hii age yangu, imagine unaambiwa memory verses na ziko kama 6. Unataka kuzicram zote na kesho unazisema ndio upate points karibu 5 peke yake. Na inakuwa hivyo kila wakati. Ni ngumu sana kwa age yangu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nashukuru Mungu. Nashukuru Mungu kwa muda huo wote. Karibu 3 years nimekuwa huko. Na ninaweza sema ya kwamba pale wamekaribisha kila mmoja. Na kitu kubwa nimegundua ni kwamba unaweza kaa na hii Biblia ufikirie hata usome for 20 years, uwe kiongozi for 20 years, ukiingia kama mahali pale tunaenda, it's not a Bible school, a Bible study school, but it's a Bible institute. So unaweza fika pale na ile mafunzo unapata pale, utarudi kugundua ya kwamba kumbe all along, kama mimi nilipoingia mtumishi, nilijikuta kwamba nikakaa mtoto wa primary, baby class. Yaani nikakuta all 20 years nimekuwa leader nikifundisha, nikihubiri. Kumbe nilikuwa nikihubiri nini? Nikapata kumbe vitu nimekuwa nikihubiri all those years ni vitu ziko nje completely. That's what I realized. Ni kwamba nimekuwa kwa kanisa nikifundisha, nikihubiri from 2000. Na hiyo wakati niliingia karibu miaka 20 na kitu, nikagundua kumbe nimekuwa nikidanganya watu. Because hii Biblia, Bwana Yesu na asifiwe. Ni vizuri kusoma na challenge those people who are still young, wale ambao wanaweza kusoma. Unapofunuliwa kidogo kwa Biblia hii, kuna mengi ambayo imeandikwa vile umeandikwa, utaielewa tofauti na vile imeandikwa. Sababu most of the things ziko pale zimeandikwa ziko kwa njia ya methali.
Na usipofunuliwa na Mungu na pia uacquire knowledge, itakuwa ngumu sana. Saa zingine ninapoangalia vile watu wanahubiri kwa radio, kwa TV, saa zingine najaribu kufunika masikio ili nisisikie. Amen?
Amen.
Bwana asifiwe. Nawaomba brothers and sisters, wacha Mungu atusaidie. Tuombe Mungu sana tufunulie mengi. Roho Mtakatifu akufunulie na uongeze na knowledge.
Knowledge.
Plus the knowledge, then utabadilisha kanisa, utabadilisha fikra, utabadilisha mambo mengi sana vile watu wameelewa neno hili la Mwenyezi Mungu. So nataka tu niwaambie watu wa Bwana ya kwamba tuzidi kuomba Mungu atusaidie, especially sisi Waisraeli. Na challenge sana sana sisi Waisraeli. Huyu amesoma, amegraduate, huyu mwingine amesoma. Bwana Yesu asifiwe. Especially nyinyi watu ambao bado mko chini ya 50 years. Hallelujah. Hawa watu ambao tuko chini ya 50 years. Mimi nilipita huko anyway. In fact mimi ndio mzee zaidi. Wale wako chini ya 50 years, tafadhali tutafute shule. Praise the living God. So that unaposimama ukifundisha ama ukihubiri, unahubiri kitu ambayo uko sure of, sio kubahatisha. Ndio maana unaona Archbishop wetu anang'ang'ana watu wafanye nini? Na anaongea kila wakati, lakini hakuna mtu anashughulika. Mpaka siku hizi saa zingine amewacha watu endelee ndio vile mnataka, vile mnataka. Anajaribu sana watu kwa sababu imagine yeye is a professor, alafu hakuna mtu anamfuata katikati. From professor na ana lead watu ambao hawana hata certificate. Amen. Si ni challenge kubwa? Which means vitu ambazo ako nazo hawezi pass kwa wale ambao wako chini yake, because tuko chini sana kiasi ya kwamba hatuwezi kureceive zile vitu ako nazo. So inamaanisha anapotaka kufundisha arudi chini kabisa, ndio tunaweza kufanya nini? Kumwelewa. Praise the living God.
Amen.
Hallelujah. So he is a professor. Hakuna daktari, hakuna sijui hata yule ako na degree, hakuna yule. So at least tufanye nini? Tujaribu kusoma. Praise the living God. Hata mimi naomba Mungu mniombee nisifikie hapa, niendelee kutafuta ile ingine iko mbele. Kuna ingine bado ziko hapo mbele.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna zingine bado ziko hapa mbele. Another thing nataka kuambia ni kwamba it is very expensive kuenda kwa theological, hizi shule za theology. Very expensive. Na kama hii mahali tunaenda iko sponsored na American, iko sponsored. And what they teach is Bible. Hawaongei kuhusu doctrine of the church. Doctrine hiyo ni shida yako. Wanafundisha mambo na Biblia verse by verse, chapter by chapter, book by book, na unaweza kuelewa. Ili upate hiyo diploma degree lazima usome vitabu kama uende 3 years, 2 years, na usome vitabu upate na certificates 12. Na kupata certificate 12 si rahisi. Bwana Yesu na asifiwe. Nasikia dada anasema saa zingine wewe unamngoja na jamaa kubisi kwa kitabu kama mtoto, watoto wamelala, yeye bado anasoma. Anaamka saa zingine saa 10 usiku sababu anaenda kufanya mtihani. So it's not easy. So nashukuru Mungu kwa yote ambayo ametenda. Nashukuru Mungu kwa nyinyi ambao mmefika hapa siku ya leo, marafiki ambao wamehudhuria sherehe hii. Imekuwa ngumu kwangu, lakini nashukuru mke wangu. Dada mmoja aliongea mambo ambayo ilifurahisha hata director wetu. Anasema mzee wake ako pale anangoja, anasunguka sunguka, na yeye ako kwa kitabu. Praise the living God. Hallelujah. Yeye ako kwa kitabu mpaka saa 6 usiku, mwanamke. It's a challenge. Anasoma. Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
So sasa nashukuru mke wangu. Mimi nakaa kwa meza mpaka saa 5, saa 5 na nusu, saa 6 ninang'ang'ana na kitabu. Hana shughuli. Naamka saa 10 saa zingine nasoma. Praise the living God.
Amen.
So nashukuru Mungu kwa umbali huu amenifikisha mpaka nimefika hapo mahali nimefika. Ndio maana nimewaita tushuhudie pamoja, tushukuru Mungu pamoja, kwa sababu hii kitu ambayo tumeacquire si yangu. It's not going to help me, but itatusaidia kwa pamoja nyinyi wote. Ile knowledge tumepata will pass it to you. So So it is for your own benefit.
Amen.
Amen?
Amen.
Sababu mimi hata nikichukua nikipata hiyo knowledge nikae nayo kwa nyumba yangu itanisaidia na nini? Nothing. So ile ambayo nimepata kidogo kwa Biblia hii tutakuwa tuna share pamoja. Na ndio maana nimewaita mkuje tushare pamoja, tushukuru Mungu pamoja kwa sababu ya kile kidogo tumepata. Kama county office watakuwa wanapata nafasi, wapatie wale ambao wamepitia pitia, wamehitimu hitimu nafasi kidogo, ndio utaona the difference of wale ambao wamepitia hapa, the little they know. Praise the living God.
Amen.
Kwa hivyo mke wangu, thank you so much. Thank you kwa nafasi umenipatia. Mimi hata wakati mwingine safari ya nyumbani Saturday sikuwa naenda, sababu nilimess Saturday ya kwanza nikalaa na lesson. So all the Saturdays hakuna ile Saturday nilikuwa naenda nyumbani. Hata kama kuna matanga siendi, sababu najua nikienda tu nikimiss nje. Kuna discipline. Huko hata choo unaosha na ubishop yako yote. Amen. Pale wanafundisha discipline. Unapata whole bishop na tumbo kubwa, is a bishop ambaye kuna washiriki hata 100, kamebeba kandoo kanaenda kuosha choo. Discipline, because what they are teaching is a servanthood. You have to learn to be a servant of the people ambayo unafanya nini? Unaongoza, because hiyo ndio Kristo aliwacha akawaambia, mimi anawafundisha, baada ya akawaserve na akawaosha mguu.
Aliwacha.
So Kristo alisema kile nimewafanyia ende muwafanyie watu pale. Lakini the difference ambayo tunayo, when you are a leader, sisi hapa we are bosses. So hiyo shule inatutoa kwa kuwa boss na kukuwa servant. Because most of our leaders tunakuwa bosses, tunakuwa wakubwa. Wengine hata wametengenezewa makape, red carpet. Si wanatengenezewa red carpet, wengine wanabebwa kwa mgongo, wengine wanabebwa sijui na nini. Ninawaonanga hata kwa TV. But we are tunafundishwa pale to be servants. Ndio maana unaambiwa mop the floor, beba maji, osha choo, fagia, fanya nini. Kama duty ni yako utaenda, ukimiss duty moja nje. Amen. Nashukuru Mungu kwa muda huu wote, kwa Mungu ambaye ametuongoza kwa mpaka wakati huu. Ndio maana niliomba maombi, Mungu aniombee nisiwe tu na certificate, lakini niwe na neno.
Na neno.
Unaweza kuwa na certificate na ukose neno. Kuna uwezekano ya kupata hiyo certificate ama kuvaa hii nguo ama whatever thing, na mwisho iwe tu ni hiyo nguo ya kucelebrate with nothing inside you. So what is important ni kwamba tupate maombi ili whatever knowledge ambayo nimeacquire, Mungu atusaidie tupate Roho Mtakatifu na tuende mbele na Roho Mtakatifu. Isiwe ni certificate peke yake, because itakudanganya na kupoteza nje.
Amen.
Si ni kweli? Inafanyika. Unaweza pata certificate na ukose neno. Ndio maana nasema nimewaomba nyinyi leo vile mmekuja, mniombee nisiwe tu na certificate peke yake, lakini niwe Roho Mtakatifu anisaidie kwa hiyo safari ambayo imebaki mbele.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Thank you. Na nina familia yangu hapa. Nimeona wengine wachache wamefika hapa, wengine sijui wako wapi. Wale wamefika hapa, my family, kama mko tafadhali simameni wote. Are you there? Kujeni, kujeni tu, kujeni tu mseme jambo. Nina family, nimekuwa na family kubwa. Kujeni, kujeni. Karibuni. Hii ndio familia yangu, wamesimama nami kwa shughuli hii yote na wakati huu wote. Karibu, karibu sana. This is part of my family, wengine bado hawako. Mungu alinibariki, amen. Hallelujah. Mungu alinibariki.
Amen.
So utasema tu jina lako. Huyu ndio. Yeah. Hebu sema jambo.
Shukuru Mungu kwa uhai aliyotupa. Sa Daddy, congratulations.
And we are looking forward to the new.
Thank you. Thank you. Bwana asifiwe. Huyo sasa ako na nyumba yake, anafanya kazi. Then niko na second born ambaye anaitwa Steve, na yeye atajiintroduce full.
The only man.
Kwa majina ni Steven. Hii ni familia yangu. Huyu ni msichana mkubwa. Jana anakimbia kimbia hapo nje. Huyu ni
Wow.
Wacha atasema.
Bwana asifiwe. Mimi naitwa Stella Onserio na vile amesema sisi ni familia moja and we are here to congratulate our dad. Tunashukuru sana kwa sababu this is such a good example to us. Kwa hivyo vile amesema tuendelee kusoma. Asante sana.
Asante. So kuna wengine watatu, so Mungu alinibariki na watu sita. Watatu hawako, vijana wawili bado wanasoma, hawajafunga shule, wanasoma huko nje kidogo. Na nashukuru Mungu kwa sababu ya hayo yote, na nimewakaribisha sana sana. Mungu azidi kuwabariki. Kuanzia leo nasema Mungu wa baraka azidi kuwabariki wote ambao umehudhuria, sababu time imeenda. Nilitamani chief anipe nafasi kuanzia saa 8. Nimepiga simu, chief ameninyima time. Ananipa tu saa 10:30 jameni. Uchoyo ile sijawahi kuona. Niliomba chief one full week, chief nipe kuanzia saa 8. Si mnaimbanga kila siku ndio. Mnachezanga kila siku ndio. Mnahubiri kila siku ndio. Unabii natoka every Sunday ndio. Kila kitu tope ndio. Kama kila kitu ni ndio, naomba tu Sunday tarehe 16 niwachie peke yake. Hizo siku zingine chukua full. Imagine amekula yote.
Yote akakuachia mifupa.
Sasa ameniachia 30 minutes tu, nitafanya nini? Ndio maana tunaruka. Otherwise nilikuwa nataka kila mmoja wenu aongee. But chief ameninyima time. Hakuna shida. Bado tuko na wewe na mimi utanihitaji nitakunyima time yangu. Tulikubaliana yeye kweli saa 8, haki nitasema ukweli. Saa 8 kamili tulimwambia unaimbanga every day. Ukikosa siku moja, secretary, si ukose tu siku moja kuimba. Just give me that time. Unajua nimekaa hapa nje more than 2 hours. So anyway, just that, just by the way. But it's okay. Praise the living God. So nashukuru brother Dan. Dan, Dan, oh, wote Dan, Dan. Mungu awabariki sana na wageni wote ambao wamehudhuria kutoka Satellite, kutoka assemblies mbalimbali. Mungu wa baraka awabariki. Abariki. Karibuni sana sana. Sijui kama nimemaliza ama kuna kitu kimebaki. Oh, my dear lovely wife. Sema tu hi. Now ile ilikuwa yake, sasa hii ni yangu. Sema hi.
Hai. Haleluya. Haleluya. Mzee amenikaribisha. Kusema ukweli si kazi rahisi. Nilikuwa namchekelea akijaribu kung'ang'ana na hiyo memory. Nilikuwa nacheka. Yaani anaamuka anastuka ni kama mwenye akili inataka kuruka. Lakini anamaliza vizuri. Congra.
Ya ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama. Neno litasimama. Neno litasimama. Ya ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama. Neno litasimama. Neno litasimama. Ya ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama.
Basi wacha nisalimie makuhani wetu. Hamjambo tena, hamjambo tena. Mgeni wetu Wamama kwa wazee, mrembe mrembe tena. Bwana asifiwe. Jina ni mtumishi Michael Ombima. Nimebarikiwa na mke mmoja, watoto vitatu. Bwana asifiwe. Haleluya. Nataka tuangalie nini ambacho kimetokea na inatuweka wapi wakati mambo kama haya yanatokea kati yetu wana wa Israeli na Wakristo kwa jumla. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na ni neno la Bwana. Bwana asifiwe. Tasema mambo machache tu, mambo mawili matatu kwa ajili ya wakati kama huu, maana ni nafasi nzuri ambayo Kristo ametupa hapa siku ya leo tujifundishe kitu, na nafikiri kutoka tuanze tumejifundisha kitu. Bwana asifiwe. Haleluya. Hiyo yote ambayo umejifundisha ilikuwa ni sehemu ya neno. Bwana asifiwe. Haleluya. Leo hii ni siku njema na ni siku ya kipekee kutokea jana kwa ndugu mtumishi Paul Odera. Bwana asifiwe. Haleluya. Nafikiri mimi ukiniita hii jina mtumishi ndio jina napenda zaidi. Hii ingine yote naonanga ina nguvu kwangu sana. Bwana asifiwe. Ukiniita tu ndugu ama uniite mtumishi Ombima, nafurahi sana. Bwana asifiwe. Haleluya. Nataka niseme mambo machache kuhusu mtumishi mmoja ambaye alikuwa mchungaji na Yesu au Bwana akamuita akiwa katika uchungaji, na kazi ambayo alikuwa anafanya pia ilikuwa kazi ya uchungaji. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mtu ambaye anaitwa Musa. Haleluya. Wangapi wako na Biblia? Hili ni neno lake Bwana. Na neno hili hakika, wapendwa, unapokaa nalo hili unaweza soma miaka nenda miaka rudi na ubaki vile vile. Bwana asifiwe. Unaweza soma miaka nenda miaka rudi, ama unaweza kaa nayo na pia ukose kuelewa. Bwana asifiwe. Ndiposa nashukuru ndugu wakati anaingia darasani na anasoma. Bwana asifiwe. Haleluya. Pia mimi nasoma, niko darasani napambana. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Hatulali, ni ngumu lakini tunajikaza. Mimi imekuwa ngumu mwaka jana mpaka nika adjourn for 6 months. Nikasema wacha nipumzike miezi 6 kwanza. Bwana asifiwe. Sababu mambo ni tough. Bwana asifiwe. Unaambiwa shika vitabu, memory verses. Sasa mimi uzuri Mungu amenibariki na kamsichana hivi kako very sharp. Bwana asifiwe. So nakaambia ile mistari na alafu nawaambia kujeni mbele zangu mniimbie. Sasa wakati wananiimbia na mimi nafuata nyuma. Nafuata nyuma. Nafuata nyuma. Bwana asifiwe. It's very tough. It's very tough. It's not as easy as we thought. Bwana asifiwe. Hallelujah. Ako very sharp. Niko na kamsichana mtuini na kingine kadogo lakini wako very sharp. So nikiwaambia na tukitoka asubuhi nawaambia hii ndio ita memory verse, mtajaribu tukae pamoja jioni. Wakati tunafika, so wanaimba na mimi najaribu, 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 najaribu kurudia rudia kurudia rudia mpaka nipate nifanye namna gani? Nimepata kushika. Bwana asifiwe. Hallelujah. So it's a very challenging. Na pursue sahi bachelor's degree in Bible and Theology. Bwana asifiwe. So it's not as easy as we thought. But tuna tafakari tuone Mungu atusaidie. Tumekuwa tukihubiri vitu vingine ambavyo havistahili ama haviwekwi sawa. Bwana asifiwe. Lakini wacha Mungu atusaidie, tusaidie Wakristo. One, this brings to confidence. Mtumishi huyu wakati amekuwa pale, muda ambao amekuwa pale ndani, ni heri upate confidence kwa neno lake Mwenyezi Mungu, kwa sababu confidence ambayo unapata katika neno lake Mwenyezi Mungu inadumu milele na milele. Bwana asifiwe. Kuliko kuweka confidence kwa mambo ya kidunia ambayo ni temporary. So ni heri uchukue confidence Ndani ya neno la Mwenyezi Mungu, ili ueleze watu vitu ambavyo uko sure nazo na unaelewa na unafahamu, destiny ya watu itakuwa mahali ambapo inafaa. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini ukiweka confidence kwa mambo ya dunia ni temporary, yatakuja isha, ni atakapoisha itaisha tu. Bwana asifiwe. Lakini this one itadumu milele na milele. Bwana asifiwe. Exodus chapter number 33 verse number, I think nisome 13. Pale. I want to uangalie mtu ambaye anaitwa Musa. Alikuwa mchungaji. The same I can see mtumishi huyo amekuwa mchungaji, amekuwa katika utumishi. Safari hii hajaipata, hajakumbana nao wakati ako mshiriki ama ako mtu ambaye ametoka katika hali ya utaifa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. So Musa alikuwa katika safu ya uchungaji. Musa ni mtoto ambaye jinsi unavyoelewa alilelewa katika ile nyumba ya ufalme wa Farao, na kisha Musa, mnajua jinsi alivyofika katika nyumba ya Farao, aliwekwa kwa basket pale juu ya bahari. Mtoto wa Farao akaona wakati agizo lilikuwa imetoka, watoto kama wale waweze kumalizwa. Bwana asifiwe. Haleluya. So aliweza kulelewa kule, mwishowe akatoka kule wakati tukio fulani lilikuwa limetokea ambalo lilimfanya atorokee kule jangwani. Bwana asifiwe. Na akaanza kazi ya kuchunga kondoo za baba mkwe. Bwana asifiwe. Katika hiyo safari Musa anaitwa, na anapoitwa kuna kitu ambacho Musa anapoitwa kweli anakubaliana nacho, kweli Mungu umeniita. Lakini kuna jambo ambalo Musa alifeel anakosa katika safari yake ya utumishi au safari yake ya uchungaji kwa kazi ambayo alikuwa anafanya. Bwana asifiwe. Na this one iliita Musa aende back kwa Mungu amuulize maneno. Bwana asifiwe. Can we read? I will try to use Swahili. Nasema hivi. Musa katika kitabu cha Kutoka Exodus verse number 33 from verse 12 if you like. Nasema hivi. Mose akamwambia Bwana, umekuwa ukiniambia ongoza watu hawa, lakini hujanifahamisha ni nani utakayemtuma pamoja nami. Umesema ninakujua wewe kwa jina lako, nawe umepata kibali mbele zangu. 13. Ikiwa umependezwa nami, nifundishe njia zako, ili nipate kukujua, nami nizidi kupata kibali mbele zako. Kumbuka kuwa taifa hili ni watu wako. Mungu abariki maandiko. Haleluya. Musa anaitwa katika hali aliyokuwa ndani ya utumishi. Anaitwa na nani? Anaitwa na Mungu aende atumikie Mungu. Musa anapose na kuja mbele za Mungu tena. Anaambia Mungu namna gani? Hakika umesema wewe Mungu unanijua. Hakika wewe Mungu umejua mimi ni mtumishi. Hakika umejua kwamba ninaweza kuwa na uwezo wa kwenda kuongoza watu wako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini je, nitaenda na nani? Na je, nitakapoenda kule nitafanya nini? Nitawaambia Mungu gani ambaye amenituma? Bwana asifiwe. What did Musa wanted to know about God? Musa alitaka, Yesu anaenda kufanya kazi ya Mungu, lakini haelewi Mungu ambaye anamtuma anakaa namna gani. Hiyo ndio mahali sisi tumekuwa tukihubiri, tukifanya kazi ya utumishi, kazi ya uchungaji, kazi ya Mungu, lakini hatujui Mungu ambaye ametuita, ambaye ametutuma tuende tufanye hiyo kazi, anakaa namna gani, anatembea namna gani. Huyu Mungu.
Anataka namna, anaishi namna gani, anakaa namna gani, sura yake ni gani, anakaa namna gani? Haleluya. Lakini ndio mtumishi amechukua nafasi hii arudi atafute kujua hakika huyu Mungu ambaye ninamhubiri ni Mungu wa aina gani. Maana utakapomjua Mungu ambaye unamhubiri, injili yako inabadilika. Haleluya. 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 Maana utakapomuelewa Mungu ambaye amekutuma uende uhubiri juu yake, maneno ambayo inatoka ndani mwako yanabadilika. Haleluya. Haleluya. Watu ambao ni wa Mungu ambao unahudumia wanabadilika. Haleluya. Kwa sababu umemuelewa Mungu ambaye anakutuma uende uhubiri kwa watu wake. Bwana asifiwe. Lakini kama hujajua Mungu ambaye anakutuma anakaa namna gani, anataka nini, strength zake na limits zake ni gani, mipaka yake ni gani, basi huwezi ukaenda kuhubiri. Maana utakapoenda kuhubiri, unahubiri injili ambayo inaenda bure, haiwezi kaokoa, haiwezi kabariki, haiwezi kainua, haiwezi kaita mtu katika neno la Bwana na katika utukufu wa Mungu wa Israeli. Haleluya. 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 So ni vyema tunaita, tunaomba wapendwa mandugu na madada, musongee karibu, mupate ufahamu, mujue neno lake Mungu linabeba nini. Neno lake Mungu utalihubiri katika njia gani? Bwana asifiwe. Tumekuwa watu ambao tunapata aibu wakati mataifa, makanisa mengine, wakati tumejumuika pamoja, unaambia Mwisraeli asimame ahubiri, ni aibu peke yake unapata. Bwana asifiwe. Haleluya. Sababu wengi tulifikiri ya kwamba kuhubiri ni kukimbia kwenda mbele na kurudi nyuma mbio mbio. Haleluya. Maneno ya Mwenyezi Mungu. Haleluya. Tulifikiri hiyo ndio kitu ambayo inasaidia watu, hiyo ndio ambayo inaokoa watu. Bwana asifiwe. Kuruka na kufanya visanga na mambo mengine. Haleluya. Not that way. Bwana asifiwe. Haleluya. That's why mtumishi anaenda, ametoka, amehitimu, ili kwamba aje anamuelewa sasa Mungu gani ambaye anamtumikia, Mungu gani ambaye anamuomba, Mungu huyu anakaa namna gani. Ndio Musa anaambia Mungu, jifahamishe kwangu ili kwamba nikujue. Nikisha kukujua Mungu, unipe yule ambaye nitaenda naye. Nani ambaye anaenda na Musa? Nani ambaye anaenda na Musa? Roho Mtakatifu, si Haruni. Haleluya. Haleluya. Musa was requesting a Holy Spirit. Roho Mtakatifu atembee pamoja na alafu Mungu awe pamoja na uwepo wa Mwenyezi Mungu uwe pamoja na naye. Na uwezo ukapata uwepo wa Mwenyezi Mungu kama neno aliko ndani mwako, kama neno aliko pamoja na wewe. Uwepo wa Mwenyezi Mungu huwezi tembea pamoja na wewe, sababu neno ndio Mungu. Haleluya. Haleluya. Neno lilikuwako kwa Mungu na neno lilikuwa ni Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. So hakuna injili yako haita impact anybody. Lengo la injili na lengo la kuhubiri injili ni ilete impact kwa maisha ya mtu, kwa maisha ya mtu wa Mungu, si watu yako, watu ya Mungu. Bwana asifiwe. Ili injili unaohubiri ibadilishe roho ya mtu, iinue mtu, ijenge mtu, ibariki mtu katika hali ya utauwa. Mtu avutiwe na Mungu, apende Mungu, apate kukuja kumjua huyu Mungu, naye pia aondoke ahubiri kwa wengine, abadilishe mataifa. Bwana asifiwe. That is the message. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Mungu alimjibu namna gani? Verse 14. Mungu alijibu Musa namna gani? Tusikie. Baada ya haya yote Mungu akamjibu Musa. That was a request. Akamjibu, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Kisha Mose akamwambia, kama uso wako huendi pamoja nasi, usituondoe hapa. Mtu yeyote atajuaje kuwa mimi pamoja na watu wako tumepata kibali mbele zako, usipokwenda pamoja nasi? Ni nini kingine kitakachoweza kutofautisha mimi na watu wako miongoni mwa watu wengine wote walio katika uso wa dunia? Haleluya. Nini itakuwa tofauti ya mhubiri ambaye anaelewa neno, anafahamu neno na yule ambaye hajafahamu neno? Tofauti ni kubwa sana. Bwana sifiwe. Tofauti ni vile tulikuwa, vile tunahubiri tukirukaruka, Vitu tunahubiri tukikimbia kimbia, tunafikiri hiyo ndio ya kuokoa. Bwana asifiwe. Lakini wakati ambapo umesoma hii, imebadilisha fikra zako, umepata doctrine ya Mungu mwenyewe ya Biblia, ndiyo itakao kuongoza na ndiyo itakayosimama pamoja nawe. Unabadilisha, unakuwa tofauti, haukui tena mtu wa kawaida tu. Bwana asifiwe. Haleluya. Ndiposa utatofautisha mtumishi na bosses. Ndiposa utatofautisha servant of the Lord na wale ambao ni viongozi ambao ni mabosi. Bwana asifiwe. Haleluya. Maana hii hata ukiwa na shida na hauna pesa, mimi tayari nitakuwa nimekushughulikia. Bwana asifiwe. Haleluya. Na a boss, mpaka utafute sadaka kubwa, mpaka utafute pesa, mpaka utafute mambo mazuri, ndio kwamba hii ifanye namna gani? Ifuate. Bwana asifiwe. Lakini a servanthood, in servanthood, a servant becomes before anything else with the word of God. Bwana asifiwe. Haleluya. Ndio tofauti ya hapa. Bwana asifiwe. Haleluya. So that is the message. Na kushukuru kwamba Baba umejaribu katika mambo haya. Bwana asifiwe. Na sisi pia Wakristo tusonge karibu, tukimbie chini miguuni pa mitume, tukimbieni chini tupate kujua kwa wale ambao wanafahamu, ili nasi pia tutoke tukimbie kwa wengine, tuwapatie ufahamu. Huyu Mungu anakaa namna hii, huyu Mungu nazungumzia anakaa namna hii. Bwana asifiwe. Haleluya. Very sure most of us tukiuliza, wewe unasema Yesu Kristo ni Bwana, Yesu gani ambaye unahubiri? Simama ueleze kuhusu Yesu ambaye unamjua. Utaona kila mmoja amekauka mdomo yake, maana hajui Yesu gani huyo ambaye unasema. Bwana asifiwe. Haleluya. Unamshukuru Yesu ambaye umjui, unapiga ngoma kwa Yesu ambaye hujui. Maana ukijua Yesu ambaye unamtumikia, hata ngoma ambayo unapiga itakuwa tofauti. Itakuwa na nafasi ya neno, itakuwa na nafasi ya unabii, itakuwa na nafasi ya kila kitu, kwa sababu ya kwamba unamjua Mungu ambaye unatumikia. Haleluya. Lakini hii ingine yote inafanyika ni kwa sababu ya kwamba hatumjui Mungu ambaye tunamtumikia. Tunamsikia tu kwa watu wakisema Mungu wa Israeli, Mungu wa Israeli, lakini sisi wenyewe hatumjui huyo Mungu wa Israeli ambaye anahubiriwa. Lakini tukimjua huyo Mungu wa Israeli ambaye anahubiriwa, sisi wote tutabadilika, uso wetu utabadilika, akili zetu zitabadilika, maana tutapata ufahamu wa kutosha na kujua kwamba Mungu wa Israeli anataka hivi na anataka hivi na anakaa hivi na anaenenda hivi. Basi mwisho tutakuwa watu tofauti kwa kuliko kwa mataifa mengine. Haleluya. Haleluya. Nimalizie tu kwa Matendo ya Mitume. Verse 20, chapter number 22. The Acts of the Apostles, chapter number 22, verse 14. Now I come to congratulate, tunaita ni congratulate, anaitwa namna gani? Wow, wamesikia kweli. Anaitwa namna gani? Hallelujah. Let us see. Mungu naye anasema nini kwake? Bwana asifiwe. Hallelujah. Mungu anasema hivi. Mstari wa 14. Luka Matendo ya Mitume 22 kuanzia 14. Huyu ni Paul, mtumishi Paulo, ananena katika kitabu hiki. Anatoa hotuba yake pale. Anasema hivi, nataka nichukue tu maneno machache ambayo alitumia. Akasema, Mungu wa baba zetu amekuchagua wewe ili ujue mapenzi yake, umuone yeye aliye mwenye haki, na upate kusikia maneno kutoka kinywani mwake, kwa kuwa utakuwa shahidi wake kwa watu kuhusu kile ulichokiona na kusikia. Sasa basi, mbona unakawia? Haleluya. Haleluya. Mungu anasema nini kwa our graduate siku ya leo? Mungu anasema hivi, kwa yale ambayo umeyasikia, kwa yale ambayo umejifundisha, Kwa yale ambayo sasa umeyajua, kwa yale sasa ambayo umeyafahamu, basi ni si kwa uwezo wako, sio kwa nguvu zako, ilikuwa ni kwa nguvu za Mwenyezi Mungu. Sasa huyo Mungu ambaye alikuteua, kwani hao wote hawataki? Unafikiria hao wote hawataki kusoma? Wanataka kusoma, sio? Bwana sifiwe. Haleluya. Ni time tu hamuna, si namna hiyo? Ni nafasi tu ya hamuna. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini Mungu wa Israeli amechagua tu nyinyi wachache, na haswa sana wewe, akakupatia hiyo time na akakupatia hiyo nafasi. Basi kuna maneno amekuambia. Haleluya. Haleluya. Kuna maneno tofauti amekuambia ambayo umegundua na yale ambayo ulikuwa unafanya, ambao unaona kweli kuna mahali kuna mess, kuna mahali haiko sawa, kuna mahali inafaa ikuwe sawa. Haleluya. Mungu anataka uyatumie hayo maneno kwa watu wake, si watu wako. Haleluya. Haleluya. Hiyo maneno Mungu amekupatia, let us see that maneno into practice. Wacha tuone yale maneno ikiimpact one life, two life, three lives somewhere there, and people glorify God. Haleluya. Haleluya. Hiyo ndio itakayofanya ya kwamba watu waone kweli ni muhimu siku hii ya leo kwako katika maisha yao. Bwana asifiwe. Haleluya. Na imani, huenda wengi ambao utasaidia waiko hapa. Mungu amewa prepare somewhere. Sababu amewaambia, amekuita wewe mteule ambaye ameandaa upate these things ili kwamba wanakuja na Mungu anaenda kuwaita kutoka Mombasa. Mungu anaenda kuwaita kutoka pembe za dunia. Mungu anaenda kuwaita katika kila kona Nairobi. Mungu anaenda kuwaita katika pembe zote za ulimwengu. Atawaambia kwamba kuna mteule ambaye nimepatia maneno yangu. Kuna mteule ambaye nimepatia ujumbe. Kuna mteule ambaye ananifahamu, ananijua. Kuna mjumbe ambaye ananielewa na anajua mimi Mungu wa Israeli. Nendeni pale aweze kuwasaidia. Haleluya. Haleluya. Wakati usikumbuke, usijisifu ukisema kwamba ni wewe. Haleluya. Wakati ukumbuke kwamba ni Mungu wa Israeli ameleta watu wake ili uwasaidie na yale ambayo alikupatia bure na kwa nafasi yake bure ambayo alikutengenezea. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Now tumepata maneno ya Mwenyezi Mungu. Unaposoma hii na ujazo Roho, haribu doctrine ya kanisa. Bwana asifiwe. Haleluya. Sababu ukiharibu doctrine ya kanisa, hawa Waisraeli watatufukuza. Watasema hawa walienda kusoma kuja kuharibu kanisa. Bwana asifiwe. Na hapa ndio mahali watu wanaogopa watu kusoma. Bwana asifiwe. Wanasema wakisoma hawa wanaweza haribu kanisa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ni hii ndio kila kitu. Bwana asifiwe. Hii ndio itakusaidia. Mbinguni ndi mahali ambapo tunaenda kuimba. Na tutaimba kabisa kutoka asubuhi tu ni hosana, hosana, hosana Bwana. Ahimidiwe Mungu, jina lako lihimidiwe milele na milele. Haleluya. Haleluya.
Hallelujah.
There is a time wakati neno hili litakosekana. Biblia inasema ya kwamba kuta wakati unakuja kutakuweko na njaa. Na njaa haitakuwa ya chakula cha tumbo. Njaa itakuweko njaa ya nini? Ya neno. Na wakati huo, wakati njaa hiyo itakuja, ni ile ambayo ulifundishwa. Waje utasikia tu vile tunahangaishwa, shika memory verse. Hiyo maneno unashika memory verse ndio inajiandika kwa moyo wako. Na ndio that point and that time ndio itakuokoa. Maana kutakuwa na hii Biblia utaiona, hautakuwa mahali utakuwa, hii Biblia itakuwa mahali hapa. Bwana asifiwe. Haleluya. Utakuwa umenyang'anywa na yale imejiandika katika roho yako, katika your plate ndani yako, ndio itakayo kutetea wakati unakuja. Bwana asifiwe. Someni Biblia. Usikae na neno la Bwana kama picha kwa nyumba. Usikose kukaa na neno la Bwana. Uko na sofa set 8,000 lakini Biblia haiko katika mlango yako. Uko na TV 60,000 lakini Biblia haiko kwako. Bwana asifiwe. Gazeti ndio unanunua ukisoma, lakini Biblia hata mstari moja hauwezi ukasoma. Haleluya. Jua unaelekea katika hali ya hatari. Maana Yesu anakuja na anakuja na ujira wake. Atatafuta wale ambao wako tayari ndio atakaonyakua kenda na ufalme wa mbinguni. Lakini ole wake wale ambao watakuwa walikuwa na neno hili na utasema kwamba hukulijua na ulikuwa pamoja nao. Tafuta ufahamu, usonge mbele ya kiti cha enzi.
Cha rehema na nehema. Mungu akusaidie. Bwana sifiwe. Kwa hayo machache wapendwa, Mungu awabariki, awainue, tuendelee.
Likawa chemichemi ya uzima ndani yetu. Shetani muovu, neno linapoingia na kuja na ng'oa, tunamkeza kuondoa roho ya shetani. Neno linapoingia na kuja nafuta katika ndani yetu na mkeweza kuondoa. Bwana majeshi, wacha neno lako lizidi kukaa ndani yetu, lizidi kudumu ndani yetu. Na mtumishi wako ambaye ameleta ujumbe hii, tunakuomba Mwenyezi Mungu uzidi kumtumikia, uzidi kumpa nguvu na maarifa zaidi, na uzidi kumpa neno zaidi la kufundisha kanisa, na jina lako zidi kuinuliwa. Asante Mtakatifu kwa siku ya leo. Wacha leo ilikuwa ni ibada maalum kwa ajili ya neno lako. Baba, tunasema ni asante. Baba, uinuliwe na ubarikiwe. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Chal kama nikech ng'wono mari. Achal kama nikech ng'wono mari, achal kama nikech ng'wono mari. Jalimba ngima kama nikech ng'wono mari, Yesu ngima kama nikech ng'wono mari. Achal kama nikech ng'wono mari, achal kama nikech ng'wono mari. E Baba, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Jalimba chal kama nikech ng'wono mari, Yesu achal kama nikech ng'wono mari. Achal kama nikech ng'wono mari, achal kama nikech ng'wono mari. Jalimba chal kama nikech ng'wono mari, Yesu achal kama nikech ng'wono mari. Achal kama nikech ng'wono mari, achal kama nikech ng'wono mari. Jalimba ngima kama nikech hera mari, Yesu ngima kama nikech hera mari. Achal kama nikech ng'wono mari, achal kama nikech ng'wono mari. Jalimba chal kama nikech ng'wono mari, Dadi achal kama nikech ng'wono mari.
Achal kama nikech ng'wono mari, achal kama nikech.
Na hii ni kazi ya Bwana, sio kazi yake. Haleluya.
Amen.
Uwezo wa Bwana imefanya amejaribu mpaka akapata kitu inaitwa certificate. Sio? Hii certificate, kwa nini tunatafuta hii certificate? Hata ulimwengu wajua ya kwamba amepata kitu ama ako na kitu, lakini kitu muhimu kama neno iko ndani yake. Praise the Lord.
Amen.
Atafute neno iishi ndani yake, afundishe watu neno. Hebu soma Timotheo wa pili kutoka 4, alafu tuombee. Haleluya.
Hallelujah.
4 verse 1.
Nasema hivi: na kuagiza mbele za Bwana na mbele za Kristo Yesu atakayewahukumu watu walio hai na waliokufa wakati wa kuja kwake na ufalme wake, kwamba hubiri neno, kuwa tayari wakati ufaao na wakati usiofaa, karipia, kemea na utie moyo kwa uvumilivu wote na kwa mafundisho mazuri.
Haleluya.
Hallelujah.
Sitaongeza yangu, mhubiri ameshahubiri, lakini umeamrishwa ya kwamba ufundishe neno, hata ikiwa ngumu, hata ikiwa mabaya, hata ikiwa imekuwaje, Lakini fundisha neno la Kristo na ukemee mabaya. Praise the Lord.
Amen.
Hiyo ndio neno la Kristo. Amesaitika atafanya kazi ya Bwana. Sasa anaruhusiwa kukemea mabaya, anaruhusiwa afundishe mazuri, ainue mioyo ya watu wajua Kristo. Haleluya.
Amen.
Wacha tuombe. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu mwenye mamlaka.
Ndio Baba.
Siku ya leo ulipanga ya kwamba tutafika katika hii kanisa. Baba, sisi hatukujua, lakini ni kitu ulishapanga zamani kutoka huyu utotoni ya Reverend Paul. Baba leo amenyenyekea kwa chini yako, amerudisha shukrani vile umeendesha yeye kafanya kazi yako. Mabaya anaweza rudi kwake. Yesu ondoa pepo machafu ile itafunga kazi yake wakati ataanza kazi ya ubiri Injili. Kwa Yesu ondoa. Baba, mamlaka iko kwa mkono wako. Tuma Roho Mtakatifu aingie ndani yake, afundishe kanisa lako, abadilishe kanisa lako, abadilishe watu wako. Kanisa ni watu wako. Wakati anafundisha mazuri ndani ya watu wako, Bwana, jina lako itainuliwa na yeye pia atabarikiwa. Na mabaya anaweza rudi nyuma, haribu kazi yake. Yesu ondoa roho ya ila ya mapepo ile inaweza ona aibu kwake. Yesu ondoa. Baba, kazi hizi zote ni kazi ya uliyochagua John Maresa Kuli wa pili. Yeye ndio mwenye maombi, lakini alisema ya kwamba wakati haiko karibu tunafanya kazi kwa niaba yake, malaika yake afanye kazi. Ambaye anaweza rudi hapa, Yesu ondoa. Baba, chukua Paul kama mtoto wako, inua kazi yake. Wakati atatembea na neno lake, inua kazi yake, fanya kazi yake kuwa na baraka. Naomba haya machache fike mahali ulipo, Kristo aliye mkombozi wetu.